Mwaka 2024 umekuwa wenye matukio mbalimbali ambayo yatabaki vichwani mwa walio wengi. Miongoni mwa matukio yaliyosisimua ni habari iliyotolewa na Daily News Digital baada ya kufanya mahojiano ya ana kwa ana na mkuu wa majeshi mstaafu Jenerali Venance Mabeyo. Jenerali Mabeyo alifanya mahojiano na Daily News Digital wakati wa kumbukumbu ya miaka 3 tangu kufariki kwa rais wa awamu ya 5 Dr. John Pombe Magufuli.
Uandikwe ishara ya Bwana Mkombozi wetu Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani.
Kupitia mahojiano hayo, Jenerali Mabeyo alieleza hatua za mwisho za uhai wa Rais Dr. Magufuli, ikiwa ni pamoja na kuomba itiwe viongozi wa dini.
Akaniambia, niitieni paroko wangu, paroko wa Oysterbay au St. Peters, alikuwa anaitwa Father Makubi. Lakini akaongeza akasema, namuomba Kardinali Pengo naye aje. Hiyo ni asubuhi sasa, kisha asubuhi tukamtafuta Kardinali Pengo, alikuwa kwenye ibada hakupokea. Akaniuliza, CDF hujampata Pengo? Nikamwambia yuko kwenye ibada Father, baba, atakapotoka atakuja. Tumeshampelekea na dereva ukaenda kumchukua. Akanyamaza. Kwa hiyo wakaja wote, Kardinali Pengo na Father Makubi wameongozana. Sasa katika taratibu za Kikatoliki wanamsalia pale ibada na kumpa sakramenti ya upako wa wagonjwa aliyekuwa katika hatari ya kufariki. Kwa hiyo alipomaliza kumsalia akapumzika.
Jenerali Mabeyo alieleza namna hali ya Dr. Magufuli ilivyobadilika siku moja kabla ya kifo chake.
Lakini ilipofika saa 8 mchana wakatupigia watu wa hospitali. Nikampigia mimi kama mkuu wa majeshi, akampigia DJS na IGP. Hali ya mheshimiwa sio nzuri sana, hebu njoni. Kwa hiyo tukaenda kule tukamkuta ametulia, lakini alikuwa hawezi kuongea tena. Tukaendelea pale tunasubiri, tukawaita sasa madaktari wengine. Nakumbuka tulimuita Profesa Marcel, Profesa Janabi alikuwepo muda wote, aliongezea nguvu yule. Wakajaribu kumtreat pale, wakasema ngoja tuangalie. Basi tukaendelea kukaa mpaka jioni. Kufika jioni saa 12:30 hivi au saa 1 kasoro, akakata roho.
Pia Jenerali Mabeyo alieleza namna alivyomtia moyo Dr. Magufuli baada ya kukata tamaa ya kupona.
Siku moja kabla ya kifo chake hali ilibadilika kidogo, na yeye alijitambua kwamba hali imebadilika, na nadhani alijua Mwenyezi Mungu alimuongoza kwamba hatapona. Alichosema, nirudisheni nyumbani.
Nikafie nyumbani. Tukasema mheshimiwa, hapana, hapa uko kwenye mikono salama, madaktari wapo, waendelee kukutibu. Niseme jambo ambalo labda alikuwahi kusemwa huko nyuma. Sasa nilikuwepo pale, aliniita CDF njoo. Akaniambia siwezi kupona, waamuru hao madaktari wanirudishe nyumbani. Nikamwambia mheshimiwa, sina mamlaka hayo. Akasema yani CDF unashindwa kuamuru madaktari wanirudishe nyumbani? Nikamwambia swala la afya sio la CDF. Mheshimiwa, naomba ubaki utulie, madaktari watatuambia.
Na katika mazungumzo hayo, Jenerali Mabeyo akatupitisha saa 40 kabla ya Samia Suluhu Hassan kuapishwa kuwa rais wa awamu ya 6 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mambo ya Amiri Jeshi Mkuu na Amirat.
Taski kubwa namna ya kumwapisha rais. Kulikuwa na two thoughts. Aapishwe rais baada ya kuzika au aapishwe rais kabla ya kuzika. Nayo ilikuwa kidogo kana kamjadala. Lakini logic ikaja kwamba kuna marais wengine watatoka nje ya nchi kuja kumzika mwenzao. Watapokelewa na makamu wa rais au na rais? Lazima awepo rais. Ndio maana tukafikia maamuzi kwamba makamu wa rais aapishwe kama rais. Nadhani ndio maana zilipita siku mbili. Kikatiba haitakiwi within 24 hours takiwa awe pronounced rais. Sasa 17, 18 ikapita, 19 ndio alikuja kuapishwa. Kulikuwa na majadiliano hapo. Lakini tunashukuru Mungu amelikubali. Lakini namna ya kumwapisha nako kukawa na mjadala, namwapishaje?
Kwa sababu hamna experience.
Lakini wengine wakasema isiwe ni ceremony, wengine wakasema iwepo ceremony. Sasa mimi kama mkuu wa majeshi tu nilichosema ni kwamba paredi lazima iwepo, bendera ya amiri jeshi mkuu lazima ipande kwa gwaride. Lakini kidogo kulikuwa na kamvutano, hapana, tuko kwenye msiba, hakuna paredi na inaweza. Akasema huyo ni amiri jeshi mkuu anayeapishwa, asipoapishwa kwa taratibu hizo za kitaifa, jeshi halitamtambua.
Suala la Amiri Jeshi Mkuu na Amirati Jeshi Mkuu nalo hakuliacha nyuma.
Sisi tuliwaambia jeshini hatuna mwanamke, yaani hatuwa identify as females and males, no. Ndio maana jeshini tuna afisa na askari, hakuna mwanaume na mwanamke. Kwa hiyo hata amiri jeshi neno lile litabaki kuwa amiri jeshi, ni commander in chief. Hiyo amirati ni kiongozi wa dini. Amirati ni kiongozi wa dini. Nchi za kifalme kule zile zinatawaliwa kidini. Wakisema amirati is fine, lakini kwetu sisi hapana.
Umesimamia vizuri sana.
Tukauliza na BAKITA, Baraza la Kiswahili Tanzania, mnasemaje amirati maana yake nini? Wakaeleza vizuri, sema basi tuendelee hapo.
Amiri.
Na mimi ilibidi niseme pale pale wakati ninatoa hotuba kangu kwamba watu walikuwa na mjadala amirati au si, hapana, ni amiri jeshi mkuu.
Tukiwa tunamaliza mwaka 2024 na kuingia 2025, mazungumzo haya ya Jenerali Mabeyo yatabaki kuwa miongoni mwa mambo ya kukumbukwa. Kwa heri mwaka 2024, karibu mwaka 2025. Heri ya mwaka mpya. Jina langu ni Shununa Haji.